Umeshakuwa public figure, dada Jane. Sasa nikisema public figure, umekuwa mtu maarufu kwa sababu umefanya ile event iliyofanyika mpaka ukaambiwa unapewa hiyo sponsorship, ilifanyika kwenye vyombo vya habari vikubwa. Sawa, bahati mbaya sisi hatukuwepo. Lakini umekuwa public figure kwa sababu watu wamekuona, wamejua Jane ni nani. How do you handle that situation na wewe ni mwanafunzi, kwamba unapataje changamoto?
Je, changamoto bado sijapata. Yaani kwa sababu tu nilionekana nimefanyaje? Sijaona changamoto yoyote.
Like kwamba umeonekana, kila mtu anataka kujua, okay, page yako itakuwa imeongezeka watu wana like, wanataka kujua Jane ni nani for real.
Followers tu wameongezeka, DM nyingi.
Kwenye DM hapo wanasema wanataka nini hapo kwenye DM?
Wengi wamenipongeza. Alafu kitu cha kushangaza ni kwa mfano sasa kwa wanafunzi wenzangu, unakuta mtu nasoma naye darasani anajua tatizo langu, afu nimeshatoka huko na yani kweli kama nijui, ajui tatizo langu ni nini.
No, the thing maybe wanavyokuona uko darasani, uko comfortable, unaingia, unasoma nao na watu ambao wako, let's say not perfect, but wako na nguvu, yani tuseme.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wanakuchukulia tu uko na nguvu pia kawaida. They don't know your challenge ambao labda ulikuwa unapitia.
Yani sio mimi nasemaga sio kitu kidogo mtu kuwa na tatizo la kuwa mlemavu. Yeah, kwa sababu kuna vitu unakuwa una rules vingi. Nguvu sio kwamba eti unajua ni kwa sababu tu mimi nimeamua tu kujiweka tofauti. Nimeamua tu kusema kwa sababu mimi ni mlemavu basi nisivae nisipendeze au nisiingie darasani au nisiwe na marafiki, unajua ya vitu kama hivyo.
Au usiwe na mahusiano.
Kwa hiyo nimeamua tu kujichukulia yani kawaida. Ndio maana darasani kazi wanazopewa si uenda na mimi nipo. Sio kufanyaje na mimi nimejichanganya. Sio kitu fulani na mimi nipo. Nimeamua tu kujiweka tofauti na vitu vingine vyote. Yaani watu washafikiria, yani watu washachukuliaga ukisikia wewe ni mlemavu, yani ni mtu fulani hauko smart, yani wewe ni kuombaomba, wewe ni unajua zile, na wakati sio kitu sahihi. Yeah.
Mtelila.
Okay, Jeni, kwanza nikupongeze. By the way ni kwamba watu wa design yako ni wachache sana kwenye jamii.
Asante. Yeah.
Kwa hiyo kuwa na msichana kama wewe tunajivunia, lakini pia kitu nachokifurahi ni kwamba jamii ulionayo wewe ile tatizo amelibeba kama la kwao.
Yeah. Yeah.
Sawa. Hakuna mtu ambaye amesema Jeni kwa kuwa na tatizo hili tumwache, no.
Yeah.
Ni kitu ambacho nakipenda sana.
Na appreciate sana hicho kitu.
Lakini yeah, one thing ambayo siwezi kuisahau kutoka kwako, hata kama itakuwa nini, ni vile ulivyojikubali.
Yeah. Yeah.
Hicho ni kitu pekee ambacho mimi naweza nikakupa hongera, lakini pia unajua haya ni maisha tunayoyapitia.
Yeah.
So sisi kwanza tunavyoona unaishi, kwa sababu tayari nimeongea na Tali wakati hatujaanza kipindi, ananiambia wewe ni mtu ambaye ni speaker, ni mtu ambaye unaongea, unawashawishi watu, unahamasisha.
Yeah. Yeah.
So ni kitu ambacho mimi kinanivutia kwa sababu umeikubali ile hatua afu nataka kufanya changes.
Yeah.
Sawa, so kwa kitu cha namna hiyo mimi nakupa hongera sana na pongezi za hali ya juu.
Kwanza nashukuru, alafu nahisi pongezi nyingi zingeenda kwa watu ambao wananizunguka, wanafunzi wangu, yaani wanafunzi wenzangu darasani. Kwa sababu wameshaona okay, je ni mwanafunzi mwenzetu ana tatizo hili, basi ndo tusimtenge. Yaani je ndo atakufanya kitu fulani, bana wewe baki. Unajua zile, unajua zile, yani wewe je ni una tatizo lako, si tujali. Unajua zile, ndo mimi kitu ambacho napenda. Mimi hata ukiangalia marafiki zangu wengi ambao natembea nao au marafiki ambao nawachagua kwa nao karibu, ni wale ambao hawachukuli Jeni kama huyu ana tatizo. Je ndio sehemu fulani ndio tunaenda. Je tufanye fulani tunafanya. Yani hawanichukuli kama ile je ni mlemavu au je ni mtu fulani, hapana.
So kwenye hizi segment, kwenye assignment mnazopewa darasani kwenu, sawa, unazibeba na zikitokea zile lawama, unajua kwenye group kuna lawama zile, wewe mbona unatuachia, kwa wanakupatia lawama direct bila kufikiria kwamba huyu ana shida, unapata yani unabeba moja kwa moja kwa mbona ufanye kipindi, andika habari, nenda wapi?
Yeah. Hapana. Ndio maana nikasema yani nawapenda sana watu ambao nasoma nao na yani sio hata nielezeaje. Kwa sababu kuna situation inafika kabisa unaona hapa je nikachoka, unajua ile, lakini nasema da huyu je nikachoka, wanajiongeza tu kwamba je hiki hawezi kufanya. Yaani watu ambao wepesi sana kujiongeza.
Kwa hiyo wanakupatia task ambazo kidogo zinaendana na wewe.
Sana muda mwingine hata tunaenda gorofani kusoma, mtu kabisa anajua hapa je huyu lete nikubebe pochi, unajua zile, au lete nikushike mkono, unajua yeah.
Kwa kweli tutaanza kushika mkono watu wa RETA.
Inabidi tuanze kushika mkono sasa, tukiona unakuja tu tunakuwa wa kwanza.
Na sasa ni kitu kingine kizuri, watu wengi najua hawajui mimi ni muongeaji. Yaani mimi ni muongeaji mno. Kwa nikiona tu huyu, kwa nikiona tu huyu analeta habari sizo nakupa yako, unajua kwa sababu mwingine anaweza kawa anahofia.
Sisi tunajua.
Ah, huyu je nikimwambia kitu fulani huyu atasema huyu. Yeah.
So, ili swala la uhamasishaji hapa, speaking of that, speaking of uhamasishaji wako actually uko katika pande ipi?
Yeah. Yaani siwezi nikasema eti sasa hivi naendaga sijui kampuni fulani sijui no. Nimekuwa nimelazwa Moi pale takriban miezi 3. Kwa manesi wangu, madokta wanaelewa jinsi gani nilivyokuwa strong, wanaelewa kuanzia niko pale. Kwa sababu sometimes unakuta kitu labda kimetokea pale rodini pale Moi, labda mtu anataka kukatwa kiungo alafu au kashakatwa alafu anajiona sijui tumpigie simu Jeni aje, utamuona sio? Kwa nikifika pale tuna ongea naye huyo, unajua zile ongea naye kwa upande wa hivyo. Lakini pia kwa upande wa wanafunzi wenzangu, rafiki yangu anaweza labda anapitia tu situation fulani katika maisha yake, alafu akaona subiri ni share na Jeni, nahisi atakuwa kuna kitu anaweza ka. Mimi napendaga sana kwa sababu mimi nimepata matatizo, nimepitia karibia vitu vyote, yani vitu vingi sana nimevijua nikiwa kitandani. Kwa mtu anaweza akanifuata akaniuliza, Jeni, kuna 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hapa tunafanyaje? Ah, hapa unajua zile kwa nimekuwa ni mshauri mkubwa sana kwa marafiki zangu na nimekuwa mtu wa kuwapa moyo sana watu ambao wanapitia kwenye matatizo fulani, wako hospitalini muda mwingine napiga simu mpaka niende nyumbani kwa mtu, niende tu nikaongea labda na binti yake. Mbona pale unakuta ni mama mtu mzima, hataki kuvaa mguu, hataki kuendelea na mambo yake ya kawaida. Kwa unakuwa ni kitu nikafanya vitu kama hivyo.
So ulikuwa unafanya counseling tuseme kwa namna nyingine kwa watu ambao wamekata tamaa.
Yeah. Yeah.
But wewe pia ulifanyiwa counseling.
No, sikuwahi kufanya counseling.
Okay, how was that?
Sikuwahi kwa sababu niliambiwa kabla ya kwenda kufanya operation wakati wa mguu lazima utafute doctor wa counseling, kufanyia counseling ndio uende.
Eh.
Mimi nilikataa kufanyiwa counseling, nikasema mimi nishajifanyia bwana. Kwanza madokta wakawa amini, mpaka ufanyie counseling bwana, sio? Nikamwambia mimi nishajifanyia. Njoo mimi nichukue tuondoke. Sikufanyiwaga kabisa yani.
Oh, what, that's so special.
Mpaka leo hii sijawahi kufanyiwaga. Hata mtu akiniambia, yani unajua ukivaa nguo bandia anasemaga mara nyingi uvae viatu ambavyo nyuma vinafunga au raba. Mimi navaa ndala, nadhani mnanionaga sana navaa tu visendro, unajua vile sina ndo mwingine naenda kwa dokta ananiambia marufuku kuvaa hivi, naambia niache na kumbe jini unaweza ya.
Ah, kumbe zile counseling ni kwa sababu wanahisi hichi kitu kitakushinda
Unafanyiwa tu kwamba unaenda, yani kabla hujafanyiwa lazima ufanyiwe counseling, unaandaliwa kwanza ki. Yeah.
kiakili kwamba this thing it will be
Kuna mwingine mimi nishai kwendaga pale Moi, kuna mtoto akaniambia hivi, kwani nikitoka kufanya operation ukatoa mguu nikirudi nitakiwa mguu wangu. Yaani kabisa una huyu hajui chochote. At least mimi nilikuwa na ile idea kwamba nikishatoka kule nitarudi nitalala kitandani, nitakaa baada ya muda fulani ndio nitaanza kutumia mguu.
Sure. Okay. It was tough. And I can't feel it, I can't sense it. It was really tough.
Sana. Sana.
Okay, I had to ask anything Mtulila.
Okay, yani kitu kimoja ambacho nataka kufahamu kutoka kwako, kwa sababu kuwa na unafanyia counseling watu wengine matatizo ya namna hiyo means kwamba una organization ambayo ni official.
Hapana.
Sawa, kwa hiyo nilitaka kujua kwamba una plani labda za kuanzisha organization ambayo itakuwa iko based kwa masuala hayo, au ndio hivyo mpaka kusubiria calls mtu akupigie, njoo kwangu na shida hii na shida hii mwanangu na shida hii.
Yani nakumbuka wakati mimi sijapata matatizo naongeaga mara kwa mara, nilikuwaga na dream ya kufanya vitu fulani, yani unajua zile entertainment na nini, unajua wasichana kisasa.
Yeah. Okay.
Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda kuna vitu fulani nafikiria kuvifanya. Kwa mfano unakumbuka na kama hata mwaka sijatimiza natoka theater kwa ajili ya operation na mguu nishakatwa, nikamwambia mamangu mimi ipo siku nitakuwa natoa miguu for free yani.
Yeah. Yes.
Yani nahitaji kuwa na foundation yangu ambayo itakuwa inasaidia watu. Yeah, ndo lengo yani ni moja ya ndoto yangu kubwa sana baadaye kuwa na foundation yangu ambayo itakuwa inasaidia vijana walemavu.
Yeah. Nimekuelewa sana, lakini nachokiamini ni kwamba kuna watu ambao wanasafa alafu wanashindwa kujikubali katika hali walionayo. Na kuna wakati mwingine hata jamii inayotuzunguka sisi inakuwa ni changamoto.
Yeah, kweli.
Sasa as far umesema watu walioko chuoni kwako wanakupa company wanaokuzunguka, sawa? Mimi nakupa dakika 2 zungumza na jamii ambayo inakusikia kwa watu wenye matatizo, kwa sababu ushasema wewe sio mlemavu. Sawa, una tatizo la mguu. Sasa si nataka tuzungumzie upande wa walemavu. Kwa Ongea nao dakika 1.5, waambie kitu ambacho una feel kutoka moyoni mwako.
Alafu kitu ambacho walemavu wengi wanakuwaga wanaogopa, wanaona bora ni wajifungie ndani, nahisi ni jamii hiyo hiyo. Kwa sababu mtu anaogopa da, nikitoka nje itakuwaje?
Mm.
Majirani, unajua zile watu macho, vidole ni vingi. Yaani unaweza ukatembea mpaka ukajikwaa, yaani bila tu kutarajia, kwa sababu watu wanakuangalia na kila muda ukipita hivi, oh, mbona anatembea?
Vidole ni vingi ya.
Unajua zile unafanya hivi. Kwa mimi cha kuwaambia, yani kama kwenye mtaani kwako, kwenye jamii yako unazungukwa na mtu yoyote mwenye hitilafu yoyote, yani mwenye ulemavu wa aina yoyote, mfanye awe rafiki, mfanye awe ndugu.
Mm. Mm.
Hata usipoweza, at least basi tuondokane na zile kwamba, yani tuondokane na zile fikra kwamba yani huyu, unajua zile, yani hiki, yani tusichukue kama ni mambo makubwa au ya ajabu, kwa sababu mimi sio wa kwanza kukatwa mguu wala sio sitokuja kuwa wa mwisho.
Mm. Kwa mwisho ya
Ya, kuna watu mimi wakati nimelazwa kuna mtu alikuwa amekatwa mguu wa kushoto, mkono wa kulia, sikio. Kwa kuna watu kwani tunazidiana tu matatizo.
sawa.
Kwa jamii wafanye wale watu kama marafiki, ndugu, hivyo.
Wakati nasikiliza takwimu ya watu wenye ulemavu, ilisemekana 1% ya kila kampuni au organization yote imemwajiri mtu mwenye tatizo katika mwili wake, hasa ulemavu na kingine.
Yeah. Yeah.
Maybe mwanzoni hilo swala hilo walikuwa wanaliona kama ni kugushi, labda ile performance ya watu wenye matatizo haitakuwa kubwa kama vile walivyokuwa wanaitarajia. So we kwa serikali kuruhusu kwamba asilimia hata moja ya wafanyakazi wao ni watu wenye matatizo hayo, wewe hilo swala unalipokeaje?
Yeah. Mimi kwanza nilisikia nikaona ni jambo zuri sana, kwa sababu unajua kwenye mambo ya ajira haya, mtu kishaonekana una hitilafu kidogo unaweza wakaona huyu atatuletea hasara ofisini au atashindwa kufanya kitu fulani.
Yeah.
Alafu mimi nahisi ni kitu kizuri mno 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 sana, kwa sababu mimi naweza nikasema nimejiamini au nasema mimi sijioni kama ni mlemavu, unajua, lakini kwa macho ya mtu mwingine anakuona wewe as mlemavu. Kwa hiyo naona ni jambo zuri.
Okay, by the way Jenny, kwa upande wangu, kwa sababu inawezekana tukaongea mengi sana baada ya hapa.
Yeah.
Much thanks kwa sababu ulichokiongea kwa siku ya leo kimekuwa na manufaa kwa wasikilizaji wetu.
Thank you.
I mean, kuna watu tena watanufaika ukianzisha foundation yako au organization yako nyingine.
Thank you. Wasubiri tu tuzidi kuombeana.
So labda sisi kama wana Real Talk Show, kama mimi mtu inspiration icon, what I promise you ni kukupa support, kuwa
Mm.
Thank you.
pamoja na wewe kwa njia yoyote ile ambayo utahitajika sisi tufanye kazi.
Thank you. Na labda nimesahau kuongea kitu. Kuna baadhi ya process ambayo tunazifanya. Niko mimi na Msafiri Ulimari.
Okay, Safiri Mari.
Yeah, kwa kuna baadhi ya vitu tunavihangaikia kwanza vikaa sawa, tutasaidiana kama darasa tutakuwa tunafanya mambo basi. Yeah.
Ah, darasa lako hilo.
Darasa langu na watu wengine akiamua kutu naniliu support ya.
Ah. Sisi tuna dakika 2 tu za kuwa hapa ndani ya The Real Talk kwenye studio za DSJ Radio, DSJ Online.
Yeah.
Sawa, nataka tuongee kitu kimoja tu cha mwisho.
Yeah.
Unatuambia nini? Kitu chako cha mwisho chochote ambacho unajisikia tu kusema. Apart from everything, lakini unasikia tu kusema kitu. Una 1 minute.
Okay, nasema hivi kwanza nawapenda sana wanafunzi wenzangu, classmates wangu wote darasani wote chuo, lakini sasa tu jamii shule sijui chuo sijui ni tupunguze kukodolea mijicho, tupunguze vidole vingi sana sana. Yeah.
Hiyo ni kwa watu wote.
Kwa watu wote ambao wamepata bahati ya kusikiliza.
Kwa hiyo Jeni, ukipita tusikuangalie.
Msiniangalie sana.
Kwa jamani, msimwangalie Jeni, hataki kuangaliwa.
Kidogo tu kuangalia kidogo tu alafu unaendelea mambo yako. So mtu anakuangalia mpaka unageuka. Anasema, huyu mpaka mimi naendaga na pesa. Nisimame nivue niangalie vizuri. Mimi nauliza au nikusogeze kitabu niangalie vizuri, nakuuliza vizuri sana ya.
Watu wengine hawajui kuiba, unajua.
Sasa mimi ndo amenipata kwa sababu mimi nakwambia kabisa nisogee hapo niangalie vizuri. Nakuuliza sasa huu nifanye ni nyanyue sketi juu. Yeah, unaongea tu.
Oh, jamani, sawa. Hivi hiyo uhamasishaji, hiyo spirit ulikuwa unayo before hujapata matatizo, sio?
Yaani mi kwanza nina power fulani hivi ya ku convincing power, yani ninayo kuanzia kitambo. Yaani labda kipindi cha shule naweza kufanya debate, kitu najua hichi ni cha uongo na nikisimamia kaa cha ukweli mpaka watu kusema hey, inawezekana ikawa kweli, alafu baadaye naambia bwana hichi cha uongo.
Hiyo tunaita ubishi.
Ah, yani na uwezo wa kuconvince wewe kitu cha uongo ukakiamini kitu cha ukweli.
Wewe ni mbishi. Ah, basi sawa, huwa unakuja kutuconvince hapa vitu vyote vya uongo kwenye Real Talk tuvifanye pia kwa kweli. Jeni, karibu sana katika kipindi cha The Real Talk.
Thank you so much.
Tumefurahi kuwa na wewe hapa leo. Asante sana kwa kukubali wito wetu, asante sana kwa kuwa hapa.
Nimefurahi pia.
Msikilizaji.
Wa The Real Talk, maybe siku nyingine tutakuwa tuna time sehemu nyingine tukiandaa semina, tukiandaa kitu chochote, tutakuwa na huyu dada kama mwanasaikolojia wetu, mhamasishaji wa vijana na watu wote ambao wamekata tamaa. Sisi pia tukiwa tuna shida shida zetu, tunajua mimi na watoto wangu ndani tuna shida, tutakufuata baadaye after kipindi. Sawa, kwa leo tuishie hapa kwa sababu tuna kesho Alhamisi ni siku ya ukimwi na virusi vya ukimwi. Tunakutana hapa hapa saa 9:30 mpaka saa 10:30. Mimi naitwa Tali, nilikuwa na Mtulila, nilikuwa na Mula pamoja na Abubakar, bila kumsahau DJ Maski. Tunakutana kesho, sasa tuna sign up and bye.